Omollo serikali. Mimi ndio sasa kijana kutoka Homa Bay penye sasa Wanga tulichagua, na kuna vita amefungua Homa Bay yenye haitaenda venye anafikiria. Ati Wanga kupigana na Daktari Raymond Omollo kama PS na yeye amechaguliwa na wananchi. Wewe wacha, nimeona leo watu wa Wendo wameanza kuandamana juu yako. Si ati wanaandamana, wale ni watu wa Migori wanaandamana juu umejaribu, umeanza kuguza PS. Unaguza PS kama nani? Na huyo ni mtu alikuwa appointed na national government ambaye ni President William Samoei Ruto. Wewe umepigiwa kura na wananchi. Wewe unakuja hapa saa hii ati unataka kufungua vile ati ni kama unataka ni kama Raymond Omollo atoe kazi. Kwani wewe ni ulie, my friend, before broad based government Raymond Omollo alikuwa kwa serikali bwana. Saa hii fanya, tunataka wewe kama governor usimame kwa kile ambao umetengenezea watu wa Homa Bay. Tukiangalia Homa Bay tunaona kama PS Raymond Omollo amejenga shule pale. Tumeona ameleta bus. Oriwo Boys sahii kuna bus under his courtesy through the coordination of the national government. Wewe sahii unataka kukuja, sahii unataka kutuambia ati sasa hizi vitu wanafanya ndio sasa inakuja kama saa yako ya kupiga PR. Wewe mama PR, wacha mchezo sahii. Umefika, umeanza kuguza mahali pabaya. Na tulianza kukuona 18. Wewe kama unataka wewe saa yenye Raymond Omollo anashughulika na barabara ambayo wananchi wa Homa Bay hawakumchagua afanye, wewe kazi yako ni kuenda kupiga PR na kulipa vijana waende wasumbuane huko mahali. Wakati PS anang'ang'ana na kujenga mashule, wewe unang'ang'ana na kusumbuana na vijana ati unafanya mobilization. Sisi tu saa ya mobilization ilikuwa wakati wa kura bana. Saa hii tumekupea chance ya kufanya kazi. Saa hii unataka kutuambia ati saa hii ndio unafanya mobilization for what? Watu wa Homa Bay bwana wataki mambo ya mobilization bwana. Hiyo ilikuwa wakati wenye ulikuwa unatafuta kura. Walisa kuchagua, sasa hivi wanataka kazi. Wewe sasa hii ndio unapigana na PS ambayo wananchi hawakuchagua. Huyo alikuwa PS mwenye alichaguliwa, alikuwa appointed na president. Ati sasa hii ndio umefungua, ati sasa hii ndio unataka unaona ni kama anakunya. My friend, Omollo hakuchaguliwa na wananchi. That was a person who was appointed by the national government. Sasa hii ndio unataka kuleta vita yako na PS badala ya kukaa karibu na yeye, uungane na yeye mlete maendeleo. We kazi unaweza fanya ati zile ambazo anafanya akijaribu kujenga shule, akijaribu kufungua barabara, ati sasa hapo ndio inakuwa place yako ya PR. Wewe kama unaona daktari anafanya kazi kukuliko, step down basi aingie kwa kazi yako. Ama uchukue PS kama unaona PS inafanya kazi kushinda governor yenye ulichaguliwa umepewa na wananchi. Imefika wakati lazima uchange siasa ya ugunship na nini imeshaisha. Wewe sasa hii miaka yako wakati wako imeisha ya kupigana na PS. Yule ni mtu alikuwa appointed na president bwana. Wewe fanya kazi yako kama governor wa Homa Bay. Usikuje ni kama sasa ni wewe sio governor wa kwanza kuchaguliwa na watu wa Homa Bay. Tumechagua hapa governor Cyprian Awiti. Hata kama alifanya kazi bure, usikue kama yeye. Kuna 8 billion unapewa each and every year. Kama unapewa 8 billion each and every year, watu wanafanya hizi kazi zote. Wakati wa governors wanatolewa kukuwa number 1 kwa kazi yenye wanafanya, wewe utatolewa kupigana na PS Raymond Omollo. Wewe wachana na daktari mwenyewe, wachana na PS, fanya kazi yako. Tulikuwa tumekuacha lakini tumeona umezidi. Wachana na kazi yenye huku wananchi wako kuchagua uende upigane na PS. Wewe fanya kazi yenye ilifanya wananchi wakuchague. Walikuchagua ujenge shule, ujenge barabara na ulete maendeleo na kadhalika. Na uweke vijana ukue kwa kazi. Hii wakati wako, wewe wakati wako imefika ya kupigana viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Wewe hata sasa hivi uanze kupigana na Raymond Omollo. Sasa hii hiyo itakusaidia na nini? Na ni nini utaambia wananchi? Imefika wakati lazima uchange siasa ya Homa Bay. Sio siasa ya Homa Bay inataka kukua kila mahali ni siasa kukua juu ya gari, kukua juu ya gari. Ukiona mwana Raymond Omollo hakuchaguliwa na wananchi bwana. Huyu ni mtu alikuwa appointed na president ili afanye moja mbili tatu. Wacha kuleta tension in South Nyanza area. Wacha Wajaluo waungane na wafanye kazi pamoja na serikali. Sio ati wewe kabla uitwe kwa broad based government ulipata Daktari Raymond Omollo PS akisachaguliwa, akisawekwa kwa kazi. So usituletee ati mambo ya broad based government. Kwani wanasiasa wangapi wako broad based government?
Wale governors wengi, Ochilo Ayacko in Migori County ako kwa broad based government. Kwani yeye haoni PS Raymond Omollo akiwa kwa kazi? Wewe ndio sahii unaona ni kama wewe kama unaona wivu kama daktari anafanya kazi kukuliko, resign uende ukuwe PS akuwe governor. Kama unaona place yako ako na matunda kukuliko. Wacha michezo bwana. Ulichaguliwa na wananchi, fanyia wananchi kazi, wachana na hizi siasa ndogo ndogo. Siasa ni 2027 na ikifika tutakutoa. Yuko na siasa bure kabisa. Ati kazi unaweza fanya ni kupigana na deputy wako. For what? Wacha siasa duni wewe Gladys Wanga. Wewe ulichaguliwa kama ulipewa kazi na wewe ni chairman wa ODM. Sio ati kama wewe ni chairman wa ODM sasa kila mahali unataka kutambaa. Hatuna kuruhusu na 2027 inakuja. Hiyo kitu unafikiria ni rahisi, hautawezana nayo. Ulisaidiwa 2022 ukafikiria unawezana. Pale pia kuna wanaume, wapatie chance wafanye kazi yao. Usijifanye ni kama unataka kudictate kila mtu. Wachana na PS Raymond Omollo afanye kazi yake. Huyu ndio mtu tunatambua, amefungua macho ya watu kutoka Nyanza region. Ukienda Siaya anashughulika huko. Ukienda Migori anashughulika huko. Kisumu the same. Homa Bay sasa siwezi ongelea. Anaenda hadi Ugunja huko Siaya. Anaongea na CS Wandayi, anamwambia barabara kutoka mahali fulani kuenda mahali fulani haiko sawa. Wewe kazi yako yenye unafaa ufanye, shughulika na county ya Homa Bay na ufanye kazi yako. Huyu ni PS ambaye anafanya run kila county Kenya mzima. Wacha michezo, it is high time for you to change your politics. Na hivi hatuwezi kuenda na wewe venye unafikiria hadi 2027. Tumeona venye unafanya hizi miaka 5 umepewa hizi. Kazi yako ni kupigana na viongozi. Viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Wewe umechaguliwa na wananchi, umepewa kura na wananchi. Mtu ameamka usiku akaenda akakupigia kura. Sasa hivi unataka kukuja ati unataka kutuambia kitu ya maana unaweza kutusaidia nayo ni kupigana na Raymond Omollo. Wewe hukuchaguliwa na Raymond Omollo bwana. Ulichaguliwa na watu kama sisi. Utufanyie kazi, wachana na Raymond Omollo. Na it is high time that we must warn you. We are warning you, stop that kind of politics. Hakuna siku Raymond Omollo alichaguliwa. Huyu ni mtu ambaye alipewa kazi, aliwekwa kazi kwamba alikuwa ametosha kufanya kazi ya PS wa Interior. Na maendeleo anajaribu kuleta in Nyanza region, hatuwezi pima na ile ambayo imekushinda hapo Homa Bay. Sio ati ambayo wewe kila saa kutuambia ati wewe ni chairman ODM. Kwani chairman ODM inasaidia watu na nini? Inatusaidia na nini? Hatukuchagua wewe ukuwe chairman ODM. Chairman ODM hiyo ni party yenye ulikuwa nayo ukienda kutafuta kazi. Tulisaa kupea kazi utufanyie kazi. Wachana na PS Raymond Omollo. Na huyo ukiguza umetuguza. Na sisi kama wale ambao wanatoka huko upande wa Homa Bay, sisi kama wale ambao wanatoka hiyo area, hakuna siku unatuletea wewe utufanyie kazi. Wacha hizi siasa za propaganda bwana. Wewe wacha hizi siasa ala. Lazima tukuambie kitu yenye inafanyika kwa ground. Wachana na ati wewe kitu ati unataka kuleta ati impeachment motion ya deputy wako. Siasa duni yenye haitusaidii. Wewe fanya kazi ili kufanya tukuchague kama governor wa Homa Bay bwana. Tumechagua hapa Cyprian Awiti. Wewe unashinda Cyprian Awiti na nini? We don't want to go back to misery. Tunataka kuenda Canaan. Wacha siasa ya ujinga. Wachana na PS daktari mwenyewe, achana nayo. Fanya kazi ya governor. Fanya kazi ya governor. Wachana nayo kabisa. Fanya kazi yenye ilifanya tukuchague kama governor. Wachana na daktari. Huyo ni mtu anafanya kazi yenye anafaa afanye. Mara ako boda, mara ako Kisumu, mara ako Migori, mara ako Mombasa, mara ako Central Region. Wewe kazi yako tulikupea ni kumenyana na watu wa Homa Bay. Fanyia watu wa Homa Bay kazi, wachana na siasa za PR. Wewe tunataka saa hii usimame kwa kila ambao umefanya katika kaunti ya Homa Bay. Si ati kuenda kile ambayo PS amefanya ndio unataka kuenda kupiga nao PR. Ndio unataka kuleta nao siasa duni. Wewe fanya kazi ilikufanya tukuchague. Wachana na siasa duni. Ala, wachana na siasa duni, wachana nayo. Na mimi nataka kuambia Wakenya, it is high time that we must stop this kind of unnecessary politics. Hii kama ikina Gladys Wanga. Wachana nayo kabisa. Wachana.